Unamfahamu msanii gani wa Tanzania? Msanii muimbaji gani wa Tanzania unamfahamu?
Ndio, kwa sababu nimehisi kama nyumbani hapa Tanzania. Yeah, sijui kwa nini, labda najui, nafikiri ni kwa sababu watu wa Tanzania ni bora na ni mzuri sana kwangu.
Any Tanzanian artist to mention?
Artist Diamond Platnumz, Zuchu, Sauti Sol.
Sauti Sol anatoka Kenya.
Yeah, najua lakini naipenda sana sana.
Unapenda sana. Aha. Sawa sawa, tunazungumza na Matilda kuhusiana na uzoefu wake akiwa hapa Tanzania, lakini yeye pia anasema anapenda sana tamaduni za Kitanzania, sivyo? Tuambie zaidi majina yako kamili, lakini pia kwa nini unapenda tamaduni za Tanzania?
Kwa sababu nimekuja hapa mara moja na nimeonana watu wengi kama malaika. Sijui kwa nini. Kila mtu ni mzuri sana kwangu. And ni kwa nini nimefika, nimerudi and nijifunza peke yangu Kiswahili na vitabu kwa kuongea Kiswahili na wao.
Aha.
Yeah. And nafikiri Watanzania ni tofauti na Ulaya, wana maadili safi leo kama familia, kazi, Mungu, natural maisha ni tofauti. Ni kwa nini nampenda sana Watanzania.
Aha. Sarakike umemwangalia sana Matilda. Anashangaa umejifunzaje Kiswahili peke yako.
Nijifunza peke yako kweli sana. And najaribu kwa kujifunza maneno tatu kila siku.
Aha.
Hongera sana.
Asante sana.
Sarakike ana swali la kukuuliza, lakini kabla hajakuuliza Sarakike, unasema unajifunza maneno matatu ya Kiswahili kila siku. Huu ni mwezi wa upendo, mwezi wa pili, si ndio? Ni mwezi wa mapenzi ama mapendo.
Mapendo.
Ni mwezi
Najua maneno na upendo kabisa.
Kwa hiyo unajua maneno ya upendo ya Kiswahili kama maneno gani?
Nakupenda sana, wewe ni mzuri, matamu.
Wow.
Shh, baadaye ni siri.
Sawa sawa.
Sawa, mimi nilikuwa nataka nikuulize kwa maoni yako unadhani kuna athari gani za social media, mitandao ya kijamii?
Basi leo ningependa kuzungumza kuhusu kitu muhimu sana hasa kwa vijana, kwa sababu naona mambo mengi barani Ulaya na sitaki iwe hivyo Tanzania. Kabisa, watu wengi wana uraibu wa smartphone, wa social media, na inazidi kuwa mbaya kila siku. Kwa sababu social media imechangia kwenye uraibu wao, ni kama madawa ya kulevya na ni mbaya zaidi haswa kwa vijana. Kwa sababu bado wana akili changa, kwa vijana itakuwa ngumu kuishi maisha bila social media.
Umesema vizuri kuhusu uraibu wa mitandao ya kijamii, na hii imesababisha usambaji wa kasi sana ama wa haraka wa habari, lakini pia kujifunza tamaduni za watu wengine. Najua unafahamu kwamba utamaduni wa Tanzania ama Afrika ni tofauti na ule wa Ulaya. Unadhani katika masuala gani vijana wa Tanzania hawapaswi kuchukulia mifano kutoka Ulaya?
Zipo nyingi sana, lakini sitaziongelea zote. Kwa mfano, unadhani kutazama video na kufurahisha hazina madhara. Zinaathiri ubongo wako na kukufanyia uwe mjinga jinga zaidi. Social media inakufanyia upende kuangalia video zaidi za zaidi. Ni ngumu kuondoka kwenye social media. Kwa hivyo unakuwa teja kamili wa kampuni hizi.
Kampuni za mitandao ya kijamii.
Pia nafikiri Kuna unguo kwenye social media, wanaongeza idadi ya views. Basi vijana wanafikiri wao ni maarufu, kwa hivyo wanapata uraibu, lakini ni umaarufu bandia, majivuno. Hii sio nzuri kwa afya na maadili. Na siku hizi smartphone zinifanyia vijana wanapoteza maadili safi, wanataka kuwa na pesa kama watu kwenye social media, lakini maisha yao hayana maana. Na vijana wanafuata mfano huu mbaya, sio mzuri.
Utamaduni Matilda unahusiana pia na chakula. Yaani masuala ya utamaduni yanafanana pia, yanaendana naweza kusema na chakula. Chakula gani unapenda kutoka Tanzania?
Napenda sana ugali na mboga mboga, mishikaki, pilau,
We.
chicha.
Mchicha.
Aha, kila chakula naipenda sana.
Dagaa vipi? Dagaa.
Gaga.
Dagaa.
Pole sana, sielewi.
Sardine. Sardine.
Sardine ni nini? Pole sana. Pole sana.
Sawa sawa. Dagaa ni wale samaki wadogo, watoto wa samaki wadogo.
Samaki? But yeah, yeah, napenda sana.
Unapenda? Basi leo nimekufundisha neno jingine, dagaa. Sarakiki anapenda kupika sana na anapenda kupika dagaa.
Naweza kidogo kwa sababu marafiki zangu walinijifunza kidogo kwa kupika ugali. Lakini sio rahisi kwa kufanyia.
Kwa hiyo ukiwa Ufaransa unapika ugali pia?
Hapana. And ni tofauti sana.
Okay. Ukiwa hapa Tanzania unapenda sana kutembelea maeneo gani? Unapenda sana kutembelea wapi?
Kutembelea. Napenda sana Dar es Salaam kabisa, Morogoro, Iringa, na kijijini cha Wamasai and Zanzibar kabisa pia.
Aha.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukitembelea maeneo kama hayo, huwa unapenda zaidi vitu gani zaidi huwa vinakufurahisha?
Nafikiri naipenda sana Morogoro and kwa kwenda Choma and pia napenda sana Isimila karibu ni Iringa.
Aha. Iringa ndio.
Yeah.
Aha. Vitu gani huwa vinakufurahisha sana ukienda kama Isimila ama ukienda Morogoro, ukienda Zanzibar? Nini kinakufurahisha zaidi?
Wapi?
Maeneo hayo unayotembelea.
Nafikiri na
In the places that you have been,
yeah, nafikiri Morogoro ni bora.
what makes you happy?
Kutembelea nature na Choma na kwa kwenda kijijini kwa kuona shamba, mifugo, nimefurahi sana. Ni rahisi.
Aha.
Sio porini kwa kuangalia wanyama. Mimi ni tofauti na wageni.
Aha. Unakula matunda pia?
Kula?
Matunda.
Matunga?
Matunda, fruits.
Fruits. Yeah, kabisa. Napenda sana.
Aha.
And hapa ni mzuri sana.
Kwenye channel yetu ya YouTube Aisha Mwanyilu anakuuliza matunda gani unapenda?
Kila kitu napenda sana.
Kila aina ya matunda unapenda.
Yeah, ndio.
Okay. Ukiwa Ulaya ama Ufaransa unakuta vitu vingi sio natural kama kutoka Tanzania, kwa mfano mboga, matunda, vile vinakuwa tofauti kidogo, lakini ukija Tanzania unapata fresh food.
Yes, ni tofauti sana. Ni kweli sana. Ni bora kwa dawa.
Aha.
Like ginger, tangawizi ni nzuri sana.
Poa sana.
Ni nguvu sana.
Unatarajia kuhamia Tanzania moja kwa moja? Ungependa?
Kabisa, kabisa nimependa sana.
Okay. Kwa hiyo sasa utakuwa kwa muda gani hapa Tanzania?
Ni nchi gani?
Hapa Tanzania Utakaa kwa muda gani sasa hivi?
Hapa Tanzania? Nimeenda nchi nyingi.
For how long you will stay here?
Oh, pole sana. Pole sana. Nitaondoka Ufaransa Jumapili. Yeah.
Aha.
Labda nitarudi mwezi wa 7, mwezi wa 10, kwa sababu ningependa sana kuwa hapa mara tatu kila mwaka.
Aha.
Kwa kuonana marafiki zangu, and kwa sababu najifunza naongea Kiswahili kidogo, naonana watu wengi kila siku, and narudi and marafiki zaidi. Nimefurahi.
Aha. Kwa hiyo ukija Tanzania unakuja tu kutembea peke yake ama kuna shughuli nyingine unafanya? When you come to Tanzania, do you only come to visit or you have anything else to do?
Visit na ziara na marafiki zangu and nakuja pia kwa kuona NGO, yeah, kwa kusaidia Masai kwa kilimo.
Aha.
NGO Morogoro ni nzuri sana.
Aha. Ah.
Naweza kusema jina
Ndio.
SAT, Sustainable Agriculture Tanzania.
Aha.
Wanasaidia Wamasai kwa kufanyia kilimo, organic kilimo.
Aha. Kwa hiyo wewe unapenda kilimo.
Oh, napenda sana lakini sijui kitu, basi najifunza pia kilimo na Kiswahili.
Yeah.
Nimechoka kidogo.
Lakini unaongea Kiswahili kizuri.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana lakini na mambo kwa kuelewa. Pole sana. Ni ngumu sana sana kwangu kwa kuelewa. Nitajaribu kila siku kidogo kidogo taratibu.
Aha. Unajisikiaje kuzungumza lugha hii ya Kiswahili? How do you feel when you speak Swahili?
Naipenda sana. Nimehisi kama Tanzania and kwa sababu nafikiri mimi ni Tanzania na ngozi nyeupe na moyo mweusi. Naipenda sana kuongea Kiswahili. And ni kwa nini watu wanafikiri ni mimi ni tofauti na wageni? Oh, unaongea. Oh, kwa nini?
Niambie kuhusu mavazi ya Kitanzania. Unayaonaje? Naona umependeza sana na culture,
Ngomesha.
kanga fulani hivi.
Yeah. Ni ngomesha. Rafiki yangu aliniifanyia and pia ni okay, Masai and Tanzania, Ufaransa.
Ah, Ufaransa.
Tanzania, Ufaransa.
Aha.
Naipenda sana.
Naona na your dress, kitenge. How do you feel about that?
Naipenda sana.
Ah.
Nimehisi kama malkia.
Nimependa. Mchukue basi Matilda umfundishe kupika chapati.
Nitakufundisha kupika chapati. Unajua chapati?
Ya, najua chapati napenda sana lakini okay, kusema kweli, pole sana, siwezi kula ngano. Basi sijui kula.
Pole.
Ni kwa nini naipenda sana ugali, pilau, ni rahisi sana kwa kukula.
Aha. Ah, umeniambia umesha kwenda Iringa, sivyo? Kule Iringa kuna pombe ya kienyeji inaitwa Ulanzi. Umewahi kujaribu?
Silijaribu.
Lakini umeisikia?
Ni nguvu sana. Yeah, ni nguvu sana nafikiri.
Hapana, it's a natural alcohol, soft one, haina alcohol kubwa sana.
Hapana? Okay. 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 Mara ujao tutajaribu pamoja.
Kabisa. Ndio. Mimi natoka Iringa, ni Muhehe, kwa hiyo nitafurahi kukuonjesha, ujaribu kuonja.
Okay. Okay.
Kwa lugha nyingine inaitwa Wanzuki. Kwa lugha ya Kihehe. That's the name in Hehe tribe.
Okay. Okay.
Matilda, asante sana.
Karibu.
Tumefurahi sana.
Okay, mimi pia.
Tumefurahi kuzungumza na wewe.
Mimi pia asante sana kwa kunikaribisha. Karibu tena.
Tumefurahi pia umetushirikisha uzoefu wako wa hapa Tanzania.
Asante.
Umesema unapenda mwanamuziki Zuchu, sivyo? Mmoja kati ya wanamuziki. Wimbo wa Zuchu gani unapenda ili DJ Chiki akupigie hapa ucheze kidogo?
Lakini silikumbuka jina
Imba basi, si unajua
lakini Zuchu kila muziki ni nzuri.
Aha.
Asante sana.
Basi sisi tutapenda Chiki akupigie wimbo wa Zuchu unaitwa Zawadi. Najua unaujua.
Ah, okay. Asante sana.
Chiki si upo? Zawadi au sukari?
Asante kwa zawadi.
Aha, huo wimbo unaitwa Zawadi. Ya.
Faransa.
Ndio. Huo unaujua.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza, tena nikizidisha ananambia koleza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza, japo imethibitishwa ila itampoteza.
Chombeza. Koleza. Ongeza.
Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake msala, shira ya kizazi.
Imekuwa kivumbi kwa Chiki pia. Matrida, asante sana. Muda wetu unatupa mkono.
Naweza kutaja, no, kutaka kucheza.
Ndio tu. Tukimaliza hapa Chiki atapiga tena wimbo mwingine, lakini muda wetu wa kipindi umekwisha. Lakini tumefurahi sana kukuona na umekuja.
Mimi pia, asante sana.
Tunakukaribisha tena Tanzania, tunakukaribisha hapa Crown. Sisi tunasema hapa ni nyumbani, this is home. Kwa hiyo karibu sana.
Oh, asante sana. Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.